Karibu Tabora, karibu Toronto.
Tabora ni mji unaoendelea kukua kwa kasi kimaendeleo kila kukicha kutokana na ongezeko la rasilimali watu, wageni na wakazi kuja kuwekeza. Kufuatia hali hii, baadhi ya miradi kama barabara za lami na alama zake bado hazijatambulika matumizi yake kiusalama zaidi, si kwa madereva tu, ni pamoja na watembea kwa miguu. Michael Kanji, George Deo na Rashidi Swedi ni miongoni mwa madereva ndani ya manispaa ya Tabora. Wanakubali baadhi ya madereva hawatii sheria, hasa sehemu zenye alama.
Ushauri wangu, serikali ilipaswa iendeshe mafunzo au kutoa maelekezo zaidi kwa ajili ya bodaboda kuweza kujirekebisha au kuwapa mafunzo ambayo wanatakiwa waelimike, wasifanye mambo ambayo si sahihi, sio ya msingi.
Kwa sababu vijana wengi wana ni mwendo kasi, wanakimbia ovyo. Mfano kama kuna unakuta kwenye zebra watu wanataka kupita kwenye zebra, anapigiwa honi, anampita, anataka kumgonga kwenye zebra. Sasa hao ni matatizo.
Sababu sisi wote tuna haki ya msingi ya kutumia barabara, mtembea kwa miguu, mtembea kwa baiskeli, mtembea kwa magari, ila kuna taratibu zilipangwa na sheria ziheshimiwe kwa kila mmoja wetu.
ACP Gabriel Chibuma ni mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Tabora. Mbali na kukiri kuwepo kwa ajali nyingi za mitaani na sehemu za vivuko, akizitaja ni makosa ya kibinadamu, anaeleza mikakati baada ya elimu ya kuwakumbusha.
Na katika vyanzo vingi ambavyo vimeongelewa vya ajali, kikubwa sana huwa ni makosa ya kibinadamu ambayo ni makosa ya dereva. Kwa mfano, sasa hivi tuko tunatoa tu habari ya pikipiki labda kubeba mishikaki, lakini pia sheria inakataza kwamba gari libebe level seat na kila mmoja afunge mkanda kwa mujibu wa sheria. Kitakachofuata ni operation maalum dhidi ya hao watu ambao tabainika kutotii sheria.
Kwa upande wake, kamanda wa polisi mkoa wa Tabora ACP Richard Abwao anabainisha hali ya usalama wa barabarani kuwa umeimarika.
Mafanikio ya kuimarisha hali ya ulinzi na usalama hususani kwenye eneo la kusimamia sheria za usalama barabarani kwa mkoa wetu wa Tabora yametokana na mpango kazi. Tumetengeneza mpango kazi ambao umezingatia maeneo ya kuweka pointi za askari wa barabarani, na maeneo haya yamezingatia aina ya barabara kwenye barabara kuu, umbali wa urefu wa barabara ulivyo. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kuhakikisha askari wanakuwepo kwenye pointi zao. Kaguzi za mara kwa mara zimekuwa zikifanyika. Hali hii imetusaidia kwenye kuimarisha ulinzi na usalama.
Kesho nayo ni siku, usikate tamaa. Idi ni Dudu, Tabora.
Kwa malezi na elimu bora kwa mtoto wako, Green Lane Pre and Primary School ndiyo mahali pake. Tunapokea watoto kuanzia umri wa miaka 3 na kuendelea na kuwakuza kielimu na maadili kwa ngazi ya masomo ya awali na msingi. Shule ina walimu wazuri wenye weledi katika ufundishaji na malezi kwa watoto ndani na nje ya darasa. Tuna madarasa mazuri, magari ya usafiri pamoja na mabweni ya kisasa. Kitaaluma, shule yetu inajivunia ufaulu kimkoa kwa wanafunzi wa darasa la 4 na la 7 tangu kuanzishwa mwaka 2014. Mlete mwanao Green Lane Pre and Primary School kwa matokeo bora ya kielimu. Tupo kata ya Mwinyi, manispaa ya Tabora. Wasiliana nasi kwa simu namba 0746 009007, 0620 367627 au 0629 939337. Barua pepe greenlane@gmail.com. Greenland Pre and Primary School, Way to University.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.